30 seconds tafadhali. Swali.
Mimi swali yangu ni moja, inaitwa Salim Ganga. Ile swali yangu ni moja. Kwa wale ambayo wanafanya kazi wanakatwa mambo ya SHA na SHIF na wanakatwa housing. Je, ule ambaye mke wake anafanya kazi, bwana waziri, na yeye mwenyewe anafanya kazi, wewe bibi yangu, mke wangu amekatwa pesa na mimi nimekatwa pesa. Sasa au mke wangu atapewa nyumba yake na mimi nipewe nyumba yangu ama itakuwa namna gani? Swali la pili ambaye inahusu SHA. Mimi naweza kuwa nafanya kazi na government of Kenya na nilikuwa ninalipa insurance katika Jubilee Insurance.
Kaeni chini, nawapatia.
Ninalipianga insurance kila wakati. Na government of Kenya imeleta policy, wewe ukiwa kama waziri, imeleta policy kwamba kutakuwa na kitu inaitwa nini? Hii mambo ya insurance ambayo imekuja ya SHA na SHIF. Je, kama ninakatwa hii na bado nalipa ingine, hii sasa itakuwa inasaidia nini? Ama itakuwa ni njia moja ya wizi ambaye namaliza naye. Naomba Bwana Spika niulize tu swali hii ya mwisho.
Time, time.
Je, watu wale ambaye wamekuwa corrupt na wamepatikana na mambo ya pesa na unasikia kwamba kesi yao imeahirishwa kila wakati, imeahirishwa, imeahirishwa kwa miaka na miaka. Kwa nini kama waziri na tulikuwa Azimio na wewe ukijua kwamba tunapiga nini corruption kwa nguvu sana, kwa nini hujachukua hatua wowote ambaye amepatikana na hatua ya wizi achukuliwe hatua immediately na vitu zake anyang'anywe zote, iwe funzo kwa wengine?
Thank you very much. One question from University.